Uko sawa sawa?
Na niko sawa sawa kabisa.
Kama sauti haitoki.
Furaha kubwa imezidi yani.
Eh? Ah.
Wewe nataka mnaporipoti, nataka mripoti kwamba Yanga ndio klabu pekee iliyoweza kutoa kombe nje ikaleta hapa.
Eh. Ah, sio
Ndio klabu pekee Tanzania inao uwezo wa kutoa kombe nje ya nchi ukaleta hapa.
kuleta ndani.
Miaka ya nyuma tulitoa kombe wapi? Uganda, tukaleta hapa na Villa, kama unakumbuka wewe ulikuwa bado hujazaliwa.
Ah, nilikuwepo.
Kwa hiyo rekodi tumeweka wenyewe na tumeivunja, na tumeivunja sisi wenyewe tena.
Ndio. Wenyewe. Okay.
Umeelewa vizuri? Yaani engineer kila kitu atafanyaje? Yaani kila kitu, kila rekodi atavunja. Na kuna rekodi moja tu ya Hussein Machinga. Ile kwa sababu Yanga. Tutaiacha kidogo.
Na.
Lakini kama ingekuwa Hussein Machinga sio Yanga, pia ilikuwa inatakana ivunjwe.
Ah, lakini kuna rekodi nyingine ambayo sio ya mtu wa Yanga.
Iko rekodi Lakini Kibadeni hiyo sasa wewe tulia.
King Kibadeni.
Nishakwambia rekodi zote.
Ah,
Rekodi zote zitafanyaje?
Zitavunjwa. Kwa hiyo hat-trick ya Kibadeni.
Zitavunjwa zote. Sasa msimu huu mnatudai nini? Ile ya Kibadeni, si ndio?
Hat-trick ya Kibadeni.
Ndio imebaki deni. Basi msio na wasiwasi, Dube amesikia.
Okay.
Atawajibu.
Dube kafanyaje?
Kumbe Dube kasikia.
Dube kasikia, ujumbe utakwenda.
Dube mechi mbili mabao mawili kule Afrika Kusini.
Nakwambia ujumbe kasikia utakwenda. Umeelewa vizuri? Sasa unataka avunje nani? Wewe unataka avunje nani? Kuna Aziz Ki au Dube? Chagua wewe.
Lakini
Hata Mkwala.
Mimi ujumbe napeleka tu, mimi ujumbe napeleka.
huku pia kuna Mukwala, huku pia kuna Mukwala na Fred Michael.
Wewe taja katika usinitajie wachezaji ambao kuja kujifunza bwana.
Ah, Mukwala kaja kujifunza?
Ama kama kuja kujifunza mchezaji yule bwana.
Steven Mukwala?
Wanacheza kwenda madeva taxi. Ah wewe bwana, watu wachana wahudumu. Watu wanachana wahudumu, wanaamka vaa jezi na mazoezi kidogo nje tucheze. Mechi ambazo wewe umeona timu inacheza wanaripoti. Sasa hivi Simba inacheza vizuri sana. Umeelewa vizuri? Mpira wa umiliki wao wanaandika, wewe umeona wapi? Wewe ushawahi kuona mpira unachezwa hivyo jamani?
Ila taarifa
Football ni mchezo wa nini? Wa wazi. Unachezwa hadharani.
Lakini kikubwa information tatu.
Wanaume tumekwenda hapa tumecheza mechi ngapi? Tatu. Mechi ya kwanza mmeona, mechi ya pili wakasema isioneshwe, lakini tukapambana ikafanyaje?
Na Outback. Ex Galaxy. Kaonyesha.
Watu wameona. Mechi ya tatu imechezwa jana, watu wamefanyaje? Wameona. Sasa ile timu inacheza, watu wanaripoti. Sasa hivi bwana Simba wanaongoza nini? Position, Sufa Bisingoma anapiga mwingi sana, aongezewe mkataba, sio nini? Watu na kweli mpira tumefika tunahadithiana.
Ah,
Yaani mpira wa kuhadithiana.
si mechi za kirafiki.
Na Azam sio ameenda kule, Azam sio hapo kule. Azam sio ameenda kule, sio wadhamini wakuu. Azam kule kwani wasionyeshe mechi? Basi hata kama wataka kwenye TV, wangeachia hata YouTube basi watu wakaona. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mchezo wa mpira ni mchezo wa nini? Kwa hiyo wewe waache waweze kurukaruka, waachane na madeva taxi, waachane na wahudumu, sisi tunawasubiri.
Kwa hiyo naamini kuna kitu wanakificha.
Ndio nakwambiaje wanaficha nini bwana?
sio siri ya kambi.
Umeelewa vizuri? Siri ya kambi ndio kitu gani?
Wanataka mkae na surprise tarehe 8.
Surprise ya nini? Surprise ya nini? Wewe Yanga una surprise nini?
Kuna surprise package.
Wewe tumekwenda sisi kulipa kwetu, tumeenda kuwalipia deni kule na Kaizer Chiefs walipigwa 4 kule. Walipigwa 4 kule, au umesahau? Sisi tumekwenda tumelipa.
Nakumbuka. Okay.
Sasa kuna deni hili kwa sababu nchi ilizalilishwa, watu wakapigwa 4 kule. Nchi ifanyaje? Sisi tumekwenda kuitetea. Tunaposema sisi ndio wananchi. Umeelewa vizuri? Kuna rekodi moja alidundua akapigwa 5 wapi?
Pale Misri, yeah.
Uarabuni, si ndio? Uarabuni. Subiri mwaka huu wajichanganye. Ndio nakwambia kila kitu sisi tutalipa.
Hadi Waarabu?
Waarabu unachanga nini? Bozdadi sikafa hapa goli 4 au hujaona? Bozdadi sikafa hapa au umesahau? Alikufa ngapi?
Nakumbuka 4.
Alikufa ngapi? Sasa unashangaa nini? Unasema Waarabu unashangaa nini? Belouizdad ni timu ambayo bora nzuri. Sio ile okota okota. Kamkumbe timu imetimia kweli. Al Ahly amecheza nao Mandawei. Hajapata nini? Wametoka 0-0 kote hawajafungana. Lakini wewe kuja Benjamin Mkapa ni waandishi wote hamkuamini kama zile kafanya tukamfunga goli nyingi ile. Wote walikuwa hapa ndani. Tumekuonesha pale Benjamin Mkapa bwana, nakwambia sisi tuna timu ndugu yangu. Yaani sasa hivi wewe madunduko wenyewe watu wenyewe wachague na mtaka nani. Kuna Chama, kuna Pacome hajaingia uwanjani. Wewe bwana wewe acha. Watu wasikitikeni wananchi. Habari hizo kubwa.
Wananchi wasikitike.
Yaani tunani kusikitika, tunasikitikia wadunduka. Wasikitikieni mwanangu. Mimi nawaambiaje? Jambo la maana kabisa nakwambia, wasifanyaje? Wasilete timu uwanjani watafute kujivunja.
Lakini ALWAATANI timu yao hujaiona. Kwa nini unajiamini hivyo?
Wasilete timu uwanjani. Mimi nakwambiaje?
Wewe kikosi chao hujakiona.
Wasilete timu. Tunacheza wanaume na wavulana tarehe 8. Ni mechi ya wanaume na wavulana.
Wavulana nani wanaume nani?
Wanaume Yanga. Wavulana ndo wale. Watoto ambao wanakaa nyumbani wanategemea wazazi wao. Alafu mwanaume ambaye yeye anatafuta ana kazi. Ndio mechi ya tarehe 8, wanaume na wavulana, chukua hiyo.
Wazalamu wanasema usinene ukamara. Balaa la Dibra Fernandez Mavambo umeliona?
Wewe nasema hivi, mimi wanasema vitu vinatokea, sinakwambia nilikwambia ile mechi ya tarehe niliwaambia Simba hii mechi na Yanga mdefense. Msifanyaje, msishambulie.
Mkitaka tupishe tutokea zama, nilizungumza mimi.
Okay.
Wakadharau. Wameenda hapa tumepishana kimetokea nini? Mimi naongea na confidence, umeelewa vizuri? Tarehe 8 sio mbali mzee. Tarehe 8 sio mbali. Kama wakifurukuta wale au wakiweza kutufunga Yanga, kuna milioni 1 kwa ajili yako nitafute.
Mimi
Nitafute. Yaani wale mshasikia hata watu wakitoa sare.
kama
Hata watoe sare tu.
Milioni 1.
Kama Simba atatoa sare
Milioni 1. Yaani ndio rekodi hapa. Atatoa sare na Yanga tarehe 8.
10,000 10,000 10 zifike milioni 1.
So wanaloga sasa hivi wanaloga. Wewe wache waloge.
100. Ah, Alwata niweke vizuri hii. Iweke vizuri hii, eh?
Nasema hivi Simba akitoa sare.
Hii muhimu.
Yaani tukamaliza dakika 90, achana kwa kwenye penalti.
Mavala rekodi.
Tukamaliza dakika 90, 0-0, una milioni 1.
Mputo umerekodi hiyo.
Rekodi hapo nitafute.
Imewekwa vizuri hiyo.
Njoni hivi hivi yani. Dakika ngapi? 90.
90.
Dakika ngapi nimesema? Unataka wewe 90. Yaani itoke sare aina yoyote, ya aina yoyote, iwe ya 2-2, hata kama wakashinda penalti wewe ndio uchukue.
Akitoa sare tu.
Lakini nakwambiaje dakika 90 pale.
Debora Fernandez.
Benjamin nakwambia mimi nikisema kitu nafanya.
Alwata na Alwata na Alwata. Debora Fernandez Mavambo, Fabrice Ngoma, Mukwala, Kibu Dennis Prosper.
Wewe una mashaka na mimi? Jambo gani nilosema sijalifanya? Nakwambiaje? Jambo gani nilosema sijalifanya? Jambo gani nilosema sijalifanya?
Wewe yote umefanya, lakini mimi nakutahadharisha tu.
Sasa umeelewa unanitaisha nini?
Debora Fernandez, Fabrice Ngoma, Mukwala, Kibu Dennis Prosper.
Ah, wewe bado unanitajua chaji gani unamjua haya? Haya huyo unaniambia kuna mzee anaitwa Debora unamjua?
Anaitwa Debora.
Na Debora bwana, wewe sema ukweli bwana. Katoka wapi? Timu yake imeweza nafasi ya ngapi?
Anaitwa Debora Fernandez.
Timu yake imeweza nafasi ya ngapi?
Debora.
Ipo nafasi ya 13.
Niambie nafasi ya 10 na ngapi? Ah, unasema mwingine nitajie wewe Mukwala.
13. Ah, sasa unaangalia position.
Timu yake imeweza nafasi. Sasa tunakwambia sasa ubora wa timu tunaangalia hapo.
Wewe unaangalia position. Sio kwamba unaangalia quality ya mchezaji.
Ah, kwetu ya mchezaji vipi bwana? Umeelewa tunaangalia wachezaji waliokuja hawa wameisaidia nini timu zao? Tunazungumza Aziz Ki ni nani?
Vipi?
Ni nani Aziz Ki ni nani?
Mfungaji bora.
Ni mfungaji nini?
Bora.
Umesema wewe. Kuna mtu anaitwa Pacome unamjua? Unamjua? Kuna mtu anaitwa Yao Yao unamjua?
Mama yangu.
Unamjua Yao unamjua wewe? Ah, unamjua sema mwenyewe unamjua.
Namfahamu, simjui, namfahamu.
Kuna Ibrahim Bacca unamjua?
Namfahamu kocha.
Kafanya nini Ibrahim Bacca? Sasa unanitajia su nani hao kutoka hapo Uganda? Yaani sio wachezaji hapo wanatoka hapo Uganda?
Alitoka pale Emmanuel, alitoka Emmanuel Okwi pale.
Ah, sisi tushavuka sisi huko. Sisi tushavuka huko mimi nakwambia mwanangu nani bwana mwanangu sasa hivi mlete. Mimi niliwaambia hii timu ya nini ya Gamondi. Ikija timu ya Nabi inapigwa nyingi, umeona juzi? Si nikwambia? Umeona kitu kilichotokea, si umekiona mwanangu? Mimi nakwambia acha kutaja wachezaji sisi kusajili wachezaji kutoka hapa. Kila siku wanakimbia Zambia, wanakimbia Uganda. Kama wao kweli wana timu, wana pesa, twendeni huku. Magharibi magharibi au sio mwanangu, tutembee huku tukachukua wachezaji.
Ah, kule walikomtoa Ayubu la Fred kule.
Wanakuja kuchukua wachezaji hao, wanakwambia wana kuchukua wachezaji hawa wa ajabu ajabu, sio kokota okota. Wachezaji wale wachezaji hata bilioni 1 haifiki. Wewe kina maana yule anasema pia dada na twende, na yeye twende. Unakuja kututisha sisi wananchi. Mimi nasema hivi, tarehe 8 sio nini?
Sio mbaya.
Kwanza tarehe 4 kesho kutwa, achana tarehe 8.
Na Red Arrows.
Wewe tarehe 4 nenda kaje pale uwanjani katizame. Ukishatizama utapata majibu.
Uzuri wa hamasa msimu huu ni Ally Kamwe na Haji Manara.
Nasema hivi, timu zote, nisikilize, timu zote. Ukiona Manchester United wanacheza mpira unaonekana, au si watu wanaona.
Ndio.
Timu zote kubwa, Man City wanacheza unaonekana. Si Madrid wanacheza mpira unafanyaje?
Unaonekana.
Unaonekana. Sasa unajificha nini? Kwani ukijificha mwisho siku utajificha? Basi watufungie pale wenyewe tusitangaze.
Kimya kimya.
Tarehe 8 kama unataka kujificha. Tucheze pale Mungi wasingie shabiki eneo wote, wafunge mlango afu mtoka tunawapa update. Sasa hivi dakika ya kwanza, umeelewa vizuri? Aziz Ki anapiga mwingi sana toka tunawapa update. Mpira bwana, mpira unasema zote kazi ikifanyika itafanyaje? Itaonekana. Mpira ni mchezo wa nini? Wa wazi. Umeelewa vizuri eh? Ndio maana timu watu wanacheza. Mpira sasa hivi ni biashara. Unapocheza tunaingiza nini? Sasa wenyewe hawataki pesa. Wenyewe hawataki pesa. Wale wanajificha kwa sababu wanajua sisi tumecheza mechi zetu za hadharani na tumeziona. Na kesho kutwa tunacheza pale kwa Mkapa. Karibuni waandishi wa habari muje muone burudani.
Na ahadi yetu ikiwa pale pale.
Yanga ndio tiba. Nasema Yanga ndio tiba ni.
Kombe la kwanza kabisa kabla hata mwanzo wa msimu haujaanza huu wa NBC la Toyota Cup.
Si hapo linakuja mzee. La Toyota Cup linakuja hilo, tunafungua.
Msimu ulivyoanza msimu ule huu uliotamatika huu, wa kwanza kuchukua trophy alikuwa Simba, ngao ya jamii pale Tanga.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Alafu katikati ya msimu mambo yakawa mengine.
So makombe gani hata wewe unasema nini?
Na nyinyi mmekuwa kwanza msimu kuchukua trophy.
Sasa unafanisha ile kombe na hilo. Ngao ya sani bei yake shilingi ngapi? Ile kombe utaingiza milioni 280, kwa na adabu kijana.
Okay.
Ngao ya sani shilingi ngapi? Ndio zungumza wewe, fanya research. Ngao ya sani shilingi ngapi?
Hata laki.
Haina nini? Tumetoka kuchukua kombe milioni 280 thamani yake, au sio? Ngome inadondoka hapo, tumeshangaa na kombe ni ajabu ajabu ile.
Si wanasema mzuri ni yule ambaye anamaliza vizuri, sio anaanza vizuri.
Anameza vizuri au sio? Basi tusubiri tuone.
Muda utaongea.
Muda utaongea, hakuna shida. Ile mbao tuliwapa kwa hisani kwa ajili ya kubalance nchi. Mama alisema nchi ingekuwa mbaya za sisi kwa huruma ya Samia Suluhu Hassan, au sio?
Lakini tarehe 8
Tukasema tu balance. Tumewapa ile mbao, wanapiga kelele, hakuna shida. Hakuna nini?
shida.
Hakuna shida.
Sisi tutafanya, tuna kawaida nini? Ya kurejelea yani. Umeelewa vizuri? Tukutane pale tarehe 8 Benjamin Mkapa alikuwa anarukaruka hata kubadilisha sheria, tukapiga kelele. Wanataka kubadilisha nini?
Sheria.
Yaani sisi tucheze na Azam. Wao wacheze nani na Coast. Tukasimama kidogo, kalia haiwezekaniki.
Okay.
Hakuna kubadilisha sheria. Mwaka ule na tulitai magoli.
Tunawataka hao hao.
Unakumbuka alitai nani? Mayele na nani?
Saido.
Na Saido. Sheria ikafanyaje? Ikabadilishwa, au sio? Mwaka ule ulivyoona yule mtoto na nani na Azizi wanataka kutai, wakatangaza sheria mapema.
Faisal na Aziz.
Tukamwambia Aziz Ki hatuende kwenye sheria. Maliza pale kazi, kazi akaimaliza. Kwa hiyo tukasema hakuna kubadilisha nini? Hakuna kubadilisha sheria. Twendeni tarehe 8 pale waje tucheze nao, umeelewa vizuri, tupige. Sisi hatuna shida. Sisi hatuna nini mzee? Lakini wataka mbunge kafanyaje?
Ikapigwa.
Tukacheze pale mpira, tucheze mpira, mpira uonekane. Wao sasa hivi wamekimbilia sio nini, sio wanalogwa, sio wanafanyaje, sio ubaya ubwela, sio na nini. Hayo maneno tu, mpira ucheze bwana. Umeelewa vizuri? Maneno hayachezi nini? Maneno hayachezi mpira. Sisi tunasema tu wewe uogopi. Ukimwona Dube pale juu, ukimwona kuna mchezaji hatujamtangaza bado.
Kuna chuma kingine.
Kuna mchezaji hatujamtangaza.
Au Jumanne.
Wewe tulia, huyo mchezaji huyo. Sasa nakupenda exclusive mchukue. Huyo mchezaji sisi hatumtangazi kabisa.
Au Jumanne.
Ila huyo mchezaji atajitangaza mwenyewe siku ya tarehe 8.
Subiri.
Sawa. Yaani sisi hatumtangazi. Ila tushamsajili, mkataba nao kila kitu. Lakini tufanyaje? Yaani klabu haiandiki.
Hapo mtangazo.
Umeelewa vizuri? Siku ile ya tarehe 8 ndio mchezaji mwenyewe atapiga goli afu atajitambulisha. Nakupeni, ndio atajitambulisha.
Kodi nyepesi hiyo, kila la heri.
Kila la heri bwana.